Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Mushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, kadhalika wanadarsa ambao tumehudhuria, ni mwendelezo wa darsa yetu ya balagha katika kitabu kinachoitwa Ulumul Balagha lilbayani wal Maani wal Badi'i, kilichotungwa na almarhum Ahmad Mustafa al-Maraghi, na huyu ni mkufunzi katika kulliyati Daril Ulumi. Tulikuwa tumefikia katika kuitazama gharaba. Neno lolote la lugha ya Kiarabu linapokuwa na sifa ya gharaba, ikawa neno hilo ni geni, limeficha maana, linatoka katika hifadhi ya fasaha. Na mlango huu ni mrefu, hatukuumaliza. Sasa leo tutaendelea mahala tulipokomea. Lakini katika somo letu lililopita tulieleza utayafahamu vipi maneno ambayo si fasaha, yenye gharaba ndani yake. Tukasema ni kuyahitaji maneno hayo kwa kufanya bahthi na uchunguzi fi kutubi lugha, katika vitabu vya lugha. Thumma yu'tharu ala maanaha ba'd, kisha baada ya hapo ijulikane maana yake. Na katika somo lililotangulia mwanawachuoni huyu alitoa mfano wa maneno ambayo yana gharaba, ambayo ni ghairu dhahirati maana, hayajaweka wazi maana, la maalufatul istimal inda khulasil arab, hayakuzoeleka kutumika mbele ya Waarabu halisi. Akatoa mfano wa maneno hayo akasema kamushanfara, kama vile neno mushanfara. Neno mushanfara likiwa na maana muttasi'u, ni kitu chenye nafasi, kitu kipana. Sasa ukisema muttasi'u, neno hili dhahiratul maana maalufatul istimal inda khulasil arab, ni neno ambalo limeweka maana wazi na ni neno ambalo limezoeleka kutumika kwa Waarabu halisi, ukisema muttasi'u. Lakini ukisema mushanfara ni neno ambalo limeficha maana, halijazoeleka kutumika mbele ya Waarabu halisi. Lakini pia katika darasa iliyotangulia tukatoa mfano wa neno buaqu. Hili neno buaqu likiwa na maana ya almataru. Almataru ni mvua. Kitamka almataru ni neno ambalo dhahiratul maana, maana yake iko wazi, maalufatul istimal inda khulasil arab, limezoeleka kutumika mbele ya Waarabu halisi. Lakini ukisema albuaqu ghairu dhahiratil maana la maalufatu alistimal inda khulasil arab, maana yake inakuwa imejificha, haiko wazi na halijazoeleka kutumika mbele ya Waarabu ambao ni halisi. Lakini pia tukatoa mfano wa neno linaloitwa jardahal. Jardahal ikiwa na maana ya alwadi. Ukitamka alwadi ni neno ambalo lina maana yake iko wazi, yani alwadi, jangwa, maana yake iko wazi, tofauti na ukisema jardahal. Ukisema jardahal maana yake haiko wazi kabisa. Kwa hiyo alwadi dhahiratul maana maalufatul istimal inda khulasil arab. Alwadi ni neno ambalo maana yake iko wazi, limezoeleka kutumika mbele ya Waarabu halisi, kinyume na ukisema jardahal. Lakini kuna neno jingine juhaishu tulilipigia mfano. Neno hili juhaishu ikiwa na maana faridun mustabiddu bira'yihi, ni mtu aliyejitenga, yuko peke yake, mwenye kung'ang'ania rai yake. Ukisema faridun mustabiddu bira'yihi, wallahi ibara hii dhahiratul maana, maana yake iko wazi, maalufatul istimal inda khulasil arabi, imezoeleka kutumika kwa Waarabu walio halisi, tofauti na mtu aseme juhaishun. Kwa hiyo somo lililopita tulitolea mfano maneno hayo, lakini tukatolea mfano neno hamarjala. Hamarjala ikiwa na maana ya farasi. Ukisema alfarasu, ukasema alhisanu, matamshi haya dhahiratul maana maalufatul istimal inda khulasil arab. Matamshi haya maana yake iko wazi na yamezoeleka kutumika mbele ya Waarabu halisi, tofauti na ukisema hamarjala. Sasa neno ambalo limeficha maana, neno ambalo halijazoeleka kutumika mbele ya Waarabu, hilo linakuwa na sifa ya gharaba na linatoka katika wigo, nitaqul fasaha, wigo ule wa fasaha. Sasa leo tutaanza warubama la yu'rafu ala maanaha, na huenda neno lisigundulike maana yake. Linaweza likatumika neno lakini lisigundulike maana yake. Kajahlanja, kama vile neno jahlanja, neno gumu kabisa hili jahlanja. Qala fi lisani, amesema katika Lisanul Arabi, hii ni kamusi. Qala Abu Turab, amesema Abu Turab, kuntu sami'tu min Abil Humaisa harfan, niliwahi kusikia kutoka kwa baba yangu anayeitwa Humaisaa lugha, wa huwa jahlanja, nayo lugha hiyo ni neno hili jahlanja. Fadhakartuhu lishimri ibn Hamdawihi, nikaenda kumtajia neno hilo huyu bwana anayeitwa Shimru ibn Hamdawihi. Watabara'atu ilaihi min ma'rifatihi, na nikajitakasa kwake kutokulijua neno hilo, nikamwambia mimi silijui hili neno jahlanja. Wakana Abul Humaisaa, na huyu Abul Humaisaa alikuwa min a'rabi Madian, ni miongoni mwa Waarabu wa Madian. La nafham kalamahu, tulikuwa hatufahamu maneno yake, yani lugha anayotumia mara nyingi sisi tulikuwa hatuifahamu. Wa anshadtuhu ma kana anshadan, na nikamwimbia kile alichoniimbia baba yangu Humaisa, nikamwimbia maneno haya: in tamna'i sawbak sawba almudmi' yajri ala alkhaddi qadha'a bithatha wa tamhatu sabiriha jahlanja lam yahudduha aljadwala bitanawu'i. Nikamwimbia maneno haya yakiwa na maana in tamna'i sawbaka sawba almudmi', ikiwa utaizuia mvua yako uzuiaji wenye mmimino, na mmimino wenyewe ni kama vile mtu mwenye kuchirizisha machozi. Yajri ala alkhaddi, machozi yanayochirizika kwenye shavu. Kadhaa bithathaa, kama punje ya lulu. Wa tamhatu sabiriha jahlanja, na mtazamo wa mawingu yake yaliyo meupe. Lam yahudhuha aljadwala bitanawu'i, ambayo hayakuutikisa mto kwa aina fulani. Mahalu shahidi tunapopakusudia katika abiati hizi ni hili neno jahlanja. Ni vigumu sana kugundulika maana yake. Kwa hiyo neno hili linapata sifa ya gharaba, na likishapata sifa ya gharaba linatoka katika nitaqul fasaha, katika ule wigo wa fasaha. Qala fil mathali sair, amesema Katika kitabu cha Almathalu As-Sairi, huyu bwana mwenye kitabu Almathalu Sairi amesema wa minal gharibi, na miongoni mwa gharibu, neno linaonekana kuwa ni gharibu, ma yuabu istimaluhu fi nathri, na miongoni mwa gharibu ni yale maneno ambayo hutiwa dosari matumizi yake katika tungo za kawaida tu, tungo za ibara, duna nadhmi, kinyume na tungo za kishairi. Kalafdhi mushmakharra, kama vile neno mushmakharra, fi abiyati Bishri fi wasfi al-asadi, katika abiyati za huyu bwana Bishri akimsifia simba. Haya maneno ni ya kuyazingatia vizuri na ninayarejea tena. Qala fil mathali sairi, amesema katika kitabu kinachoitwa Almathalu As-Sairi, bwana mwenye kitabu hiki anasema wa minal gharib, na miongoni mwa gharib, ma yuabu istimaluhu fi nathri, ni mtu kutumia neno ambalo linatiwa dosari matumizi yake katika tungo za kawaida, tungo za ibara za kawaida, duna nadhmi, kinyume na tungo za kishairi. Kwa hiyo ukitumia neno ambalo ni gharibu kwenye tungo za ibara za kawaida hutiwa dosari, haifai. Lakini ukitumia maneno ambayo yameficha maana kwenye tungo za kishairi, huyu bwana mwenye Almathalu Sairi anasema yafaa. Akasema kalafdhi mushmakharra, kama vile neno mushmakharra, fi abiyati Bishri fi wasfi al-asadi, katika abiyati za bwana Bishri akimsifia simba, aliposema wa atlaqtu almuhannada min yamini, na niliachilia upanga wangu wa India kutoka mkononi mwangu mwa kulia, kutoka katika mkono wangu wa kulia. Faqadda lahu min al-idhla'i athran, ukampata na kumjeruhi maeneo ya mbavuni. Fakharra mudharrajan bidami, akaporomoka hali ya kuwa ametapakaa damu. Kaanni haddamtu bihi binaa mushmakharra, kana kwamba nimemponda kwa jengo refu. Pakatumika neno mushmakharra. Sasa huyu bwana mwenye Almathalu Sairi anasema likitumika neno ambalo ni gharibu katika tungo za kishairi, hakuna kasoro yoyote, hakuna dosari, yafaa. Yeye asema hivyo, ndio akasema wa atlaqtu almuhannada min yamini faqadda lahu min alidhla'i athran fakharra mudharrajan bidami kaanni hadamtu bihi binaa mushmakharra, nikaachilia upanga wa India kutoka mkononi kwangu ukampata na kumjeruhi maeneo ya mbavuni, akaporomoka hali ya kuwa ni mwenye kutapakaa damu, kana kwamba mimi nimemwangushia jengo lililo refu. Kwa hiyo mushmakharra ikagundulika kuwa ni jengo lililo refu. Walafdhu ashadania, na hili tamko ashadania, wa hiya darbu minan nauqi, nayo ni aina fulani ya ngamia ashadania. Fi qauli Abi Tamam, alipolitumia neno hili Abi Tamam kwenye kauli yake aliposema ya mudhi'u shadaniya ilwajnaa wa masari'u lidlaji wal isra, e mwenye kuweka ngamia kwenye shavu na mwenye kupiga mweleka wakati wa kuingia usiku, kwa sababu tunaambiwa al-idlaju wal isra, maana yake ni nini? Al-idlaju wal israa mansara al-lail, ni yule mtu ambaye anakwenda nyakati za usiku. Thumma qala, kisha akaja kusema tena baadaye, wa'lam, na utambue, anna kulla ma yasughu istimaluhu fil kalami al-manthuri, kwamba kila kinachofaa matumizi yake katika maneno ya tungo za kawaida tu za ibara, yasughu istimaluhu fil mandhum, inajuzu, inafaa kuyatumia katika mandhum, tungo za kishairi, duna al-aksi, bila kinyume. Wadhalika shay'un, na akasema na kitu hicho istambatuhu, nimekichimbua, Wadallani alaihi dhauqu, na ikanijulisha juu yake dhauqu, ule muonjo ukanijulisha juu yake. Kwa hiyo akatoa tena kauli ya mwisho kwa kusema hivyo. Sasa leo pia tutaishia hapa, na Allah tabaraka wa taala akitujalia tutakuja kumalizia sasa hii topic ya algharibu, tuingie mukhalafatul qiyas. Mukhalafatul qiyas ni muhimu sana, yani neno linapokwenda kinyume na kiasi cha kisarafu linatoka katika nitaku fasaha, katika wigo wa fasaha linaondoka. Na huu ni mwanzo ndugu mtazamaji, lakini tunataraji kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, baadaye masomo yatakuwa ni mengi. Tutasoma sarfa, tutasoma nahau, lakini vile vile tutakwenda mpaka kwenye urudh, tutasoma usulu tafsil, lakini tunaanza kidogo kidogo kuangalia kama tunaweza kupata wasaa wa kuyasomesha masomo yote hayo. Kubwa zaidi, wewe ambaye huja subscribe channel yetu ya Masjid Zainab, Masjid Zainab Nyashishi, jitahidi usubscribe, kwa sababu ukisubscribe litakapokuwa limerushwa somo jipya, wewe utapata notification, utapata taarifa, utajua kwamba Sheikh Abu Jadawi kasharusha somo jipya, na utaingia na utaweza kustafidi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tawfiki. Wallahu wali tawfiqi, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.